Hizi zinatuharibia mpira jamani, betting ife.
Mimi nataka kujua wewe ni mkazi wa Tanga, Korogwe, Bumbuli na maeneo mengine yote ya Tanga. Wewe ni mwenyeji kabisa pale, mzawa. Kwa nini timu iko Lindi?
Yaani watu wa Lindi na watu wa Tanga ni kama baba mmoja mama mmoja, vitu mbalimbali. Yaani maisha yao yako rahimu, ni watu wema, yaani wako sawa tu, hawana matatizo, ni wanaishi kama watu wa Tanga na wana ukarimu wa hali ya juu sana. Imenifanya niende pale. Miji mingi nimeishi, nimeishi Geita, nimeishi Mwanza mjini, nimeishi Shinyanga pale Mwadui, Arusha. Lakini nimeona Tanga baada ya kuambiwa kwamba uwanja umefungwa wa Mkwakwani, tukaambiwa tutafute viwanja. Kama una kumbukumbu, nilikwenda kutafuta kiwanja cha Ilulu. Sasa Ilulu nilivyokipata nikasema hapa ndio kwao,
Ukaacha timu hapo.
nikaacha timu hapo.
Sasa hivi nafasi ya timu kwenye ligi unaionaje?
Nafasi iko ya 7 na watu wana point, mtu wa kwanza ana point kama 50, 57.
57. Geita.
Lakini Geita akiwa na 57 kwa mfano akasimama hapo hapo na 57 zake. Kwa mfano, natoa mfano tu. Nishazungumza zamani nikasema hili ni kama zoezi la about 5, yani nyuma geuka, wa mbele anakuwa
Wa mwisho.
wa mwisho, wa mwisho anakuwa.
Kwanza.
Maana yake ni kwamba mimi nina mechi 9. Chukulia Mungu jalia mechi 9 nimezishinda. Unafikia nitakuwa na pointi ngapi? 27. 27 ukiongeza na zile nyingine 28 utakuwa umesimama sehemu moja nzuri sana.
Nafasi ya pili unazungumzia hiyo sasa.
Nafasi ya pili unazungumzia hivyo. Wale wengine wakisimama. Na inawezekana kwa sababu haya mambo yote sana kwenda kimungu. Anapigwa, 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 anapigwa mara 9 mtu. Mimi nashinda, nashinda, nashinda mara 9, sijaenda.
Unatoboa.
Natoboa. Sasa mambo yako kama hivyo. Na nafasi nzuri na nashukuru Mungu kwa nafasi hiyo niliyokuwa nayo. Nafikiri Tanga nimeiwakilisha vizuri. Nimewakilisha vizuri sana. Kwa hiyo naweza kawa timu ya Tanga ambayo haitetereki.
Sawa. Ushindani ukoje kwenye championship? Pale kuna Geita, pale kuna Kagera, pale kuna Polisi Tanzania, kuna Transit Camp, kuna Mbuni, zote ziko championship. Na ukiangalia wamekushinda kwenye jedwali pale. Wanafuatana huko nafasi ya 6.
Mimi nataka nizungumze ukweli wa Mungu. Zile nafasi unazoziona pale watu wamenishinda. Kila aliyenishinda ametumia nguvu kubwa sana. Nguvu ya kubeba trekta kwenye kichwa.
Hapo ni nguvu ya kipesa au nguvu ya kucheza uwanjani?
Mimi sitaki kuzungumza, nikizungumza nguvu ya kipesa na mimi ni kiongozi, siwezi kuzungumza big man.
Big man.
Mimi nasema ametumia nguvu kubwa sana. Yaishie tu hapo kwamba ametumia nguvu kubwa sana. Cha msingi tu ni kwamba na mimi niendelee kutumia nguvu zilizopo, ni wini, lakini sitaki kuzungumza sana. Isipokuwa katika ligi nzima timu ambayo inacheza mpira kwa kujitegemea ni Big Man.
Iko vizuri kabisa.
Big Man iko vizuri, yani bila mambo mambo mengi huwezi kuishinda Big Man.
Huu msimu ni kama umemalizika sasa kwa Big Man kwa maana hiyo, kwa sababu kwa namna ambavyo inaonekana resi za kuwania ubingwa ni kama Big Man haipo. Ni kama msimu huu umemalizika. Mipango ya Big Man kwa msimu huu tuseme ndio imekwisha, na vipi kuhusiana na msimu ujao?
Msimu ujao tutajipanga vizuri sana, lakini niseme kwamba mpira huu huwaga saa nyingine hauna macho. Huwezi kujua masaa 48, masaa 24 hizi kamati kamati zinazungumza nini. Usimsahau Dr. Musape. Anaitwa nani bana?
Dr. Patrick Motsepe,
Dr. Patrick Motsepe,
rais wa CAF.
rais wa CAF. Kwa hiyo kukipatikana Motsepe mwingine Tanzania, inawezekana mimi ndio naongoza ligi.
Kwa nini umezungumzia hivyo?
Sasa wewe unazungumza katika hali kwamba msimu umeisha, kwa hiyo mimi nishashinda. Anaweza akatokea mtu mwingine akawa Motsepe wa pili akasema Big Man ndio timu ya kwanza inaongoza ligi.
Bila kucheza?
Kwani wale nani Senegal hawakucheza?
Yaani Morocco na Senegal.
Morocco na Senegal.
Eh.
Sasa wewe unapozungumza bila kucheza, kwani wale hawakucheza
Wamecheza na wameshinda uwanjani.
na wameshinda uwanjani, alafu baadaye
Wamepokonywa ubingwa.
kwa hiyo hata mimi tuombe Mungu, naweza katokea hapa msepe wa kweli kweli, akasema Bigman wenyewe bwana, mmecheza kwa kutumia nguvu yenu, hao wote walioshinda hawa nje, Bigman ndio anaenda.
Mm. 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 Kwa hiyo kumbe ile jambo la Senegal na Morocco limekuchukiza pia hata wewe.
Mimi siwezi nikasema limenichukiza, ni kazi za binadamu duniani.
Mm.
Na sasa hivi naona katika kunihoji unaniingiza kwenye siasa.
Mm.
Kazi za binadamu duniani ni kazi ngumu sana.
Mm. Mm.
Binadamu hakukaa sawa. Ndio maana kichwa cha binadamu kimekaa kama alama ya kuuliza. Nasikia binadamu hata akienda kujisaidia chooni, bado anawaza.
Mm.
Hawazi ile swala lilompeleka chooni, anawaza swala jingine.
Mm. Akiwa chooni pia.
Akiwa chooni pia anaweza kawazia mambo mengine.
Mm.
Kwa hiyo binadamu ni mtu wa ajabu sana. Ndio maana Mungu kamwekea adhabu kubwa ni kifo tu.
Mm.
Binadamu inabidi afe tu, hana jinsi nyingine. Yeah, binadamu ni mtu hatari. Kwanza ni mtu hatari.
Hayawezi kuelezeka.
Binadamu huwezi kumuelezeka. Kuna nchi kama Tanzania, nchi ambayo imepewa nuru kubwa na Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hii nchi imechimba madini mpaka inaitwa Zollozite kule Brazil.
Mm.
Wasomi wameita Zollozite. Lakini Mungu kuja hapa akabadilisha kabisa akayaita Tanzanite. Lakini bado Watanzania hawajaridhika.
Hajagundua.
Bado wanachukua na macho wao wenyewe. Baada ya kuridhika na ile rasilimali waliopewa na Mungu wakakaa kivyao.
Sawa. Kwenye ligi msimu uliomalizika tumefanikiwa kupeleka timu 4 kimataifa. Tumepeleka Singida, Azam, Simba, Yanga. Hiyo ni historia kwenye mpira. Tangu tumeanza kuita ligi kuu mpaka imekuja imekuwa mpaka imekuwa hivyo. Ni timu 4 zimeenda. Lakini mara ghafla timu zote zimeishia makundi. Ulitafsiri vipi kichwani mwako kama mdau wa mpira?
Mimi kwanza nasema hivi, unajua ukipata kidogo lazima uridhike, useme alhamdulillah. Uwezo, mimi kwanza kuna mtu mmoja yule Karia
Mm.
Mwenyezi Mungu amsaidie. Yule Karia ana bahati sana na Mwenyezi Mungu. Maana huko nyuma hakuna aliyetekeleza ambayo Karia anayatekeleza.
Mm.
Ubinadamu wake mwacheni mwenyewe na Mungu wake.
Mm.
Lakini alichotutendea katika nchi hii kinaridhisha kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Hakuna amefanya kama Karia. Tuseme kweli, kuanzia Fati mpaka imekuja imekuwa TFF, hakuna aliyetekeleza kama Karia.
TFF.
Sasa haya mambo mengine watu wanaoongeza ongeza ndio ubinadamu unaokuwepo. Kwa hiyo ile kwenda timu nne na kufikia pale ndio ule ndio uwezo wetu, lakini msaada tumeupata mkubwa sana.
Mkubwa. Sawa. Tumezoea Simba, Yanga hawaishi makundi. Wamefeli wote kwa msimu. Kwa ramani ya mpira wetu ni dosari.
Tunaweza tukasema ni dosari, lakini sio dosari sana, kwa sababu imeingia ubiashara. Usije ukasahau kwamba mpira sasa hivi imeingiwa na mdudu mmoja hivi mkali sana. Yule mdudu sijui hata rangi yake inafananaje, anaitwa beti.
Mm.
Ile betting ile huwezi ukajua ni nani anaikamatia kwenye mkono. Kwa hiyo unaweza ukaenda makundi ukatumia njia nyingi, lakini mtu akaja kumbe amebeti, tushindwe tuishie makundi na watu wakapata pesa. Sasa mambo haya bana, yule mdudu sijui atakufanya.
Mm. Championship yapo hayo.
Kwa sababu siwezi kutafsiri kama vile mganga wa kienyeji
Ukapiga ramli.
nikapiga ramli, lakini mimi niseme ni yapo.
Mm.
Kuna mtu mmoja bana, siku moja amelilia sina hela.
Mm. Yeye akulilia wewe.
Sina hela, alafu asubuhi tukacheza na timu fulani hivi ikatufunga. Sitaki kusema yote.
Mm.
Katufunga, kesho asubuhi namkuta yuko kwenye duka la nguo za gharama ananunua nguo. Alafu jana ananiambia hana hela.
Alikuwa hana hela. Na hiyo mechi aliuma vizuri.
Sasa hiyo sasa wewe mtangazaji wewe bwana, wewe mbea wewe.
Alichoma.
Wataka kuleta maneno makali tu.
Sawa. Mm.
Basi vitu kama hivyo siwezi kusema betting hizi zinatuharibia mpira jamani. Betting ife kwenye football.
Mm. Kwenye football
Tutakuwa kama Italy.
mpira utashuka.
Mpira utashuka.
Sawa. Tuzungumzie kuhusiana na resi za ubingwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yanga back to back msimu minne. Msimu huu ameanza vizuri na yupo kileleni, lakini Changamoto za majeraha zimekuwa nyingi sana. Unafikiri hili linasababishwa na walimu, inasababishwa na wachezaji kukosa labda mapumziko vizuri, au fitness coach anakuwa labda kuna mistake ambazo zinafanyika?
Unajua lile neno kuumia, lile neno tulichukulie kwamba lipo, na ndio maana FIFA, CAF, TFF wametoa msisitizo kwamba kila timu iwe na daktari, tena daktari ambaye ana ujuzi aonyeshe na vyeti vyake. Sasa kama walifanya hivyo kwamba kila timu lazima iwe na daktari, walikuwa hawajui kwamba kuna kuumia?
Wanajua.
Sasa kila timu imeambiwa isajili watu takriban 40 kuja chini. Wao walivyosaini watu 40 na wanaocheza ni 11, hawakujua kwamba wengine wataumia.
Wanajua.
Kwa hiyo hii kuumia msio na wasiwasi, kwa sababu kwa mfano tuchukulie timu ya Yanga. Timu ya Yanga wachezaji wengi wameumia. Sasa baada ya kuumia wale wachezaji, timu ya Yanga imecheza na Pamba ikatoa draw,
Imecheza na Simba akatoa draw, na TRA akatoa draw.
na Simba ikatoa draw. Ehe. Haya, Simba nao waliumia wangapi? Walicheza na Pamba wakatoa draw.
Wengi si hawapo kabisa mpaka msimu umalizike. Waliopo ni hao ambao wamesajiliwa dirisha dogo na wanafanya vizuri pia, lakini wamepata draw.
Walienda wapi wale wachezaji?
Wako Simba
Umesema hawapo kabisa. Pale Simba hawamo kwenye ligi msimu huu, hawakusajiliwa.
kwenye ligi kwa msimu huu. Yes. Wamesajiliwa.
Kwa nini hawapo?
Kwa sababu majeraha na mpaka mwisho wa msimu.
Simba nao wana majeraha. Sasa madaktari wao wapo, hawapo?
Wapo.
Wawatibu sasa ili wasitoe draw. Na Simba nao, Yanga nao watibu ili wasipate draw. Hii mambo ya kuumia umia haya yasikilizeni. Kama mtu kaumia nyonga au ana matatizo yake huko, mimi nashauri wachezaji, mmechagua kazi ngumu sana.
Wanapaswa kujua hilo kitu.
Wachezaji wote, awe Pacome, awe mchezaji wa Simba nani yule, na waomba sana, punguzeni starehe, hamtaumia sana.
Wachezaji wanapenda sana starehe na hili linalalamikiwa sana hata na mashabiki wenyewe.
Mimi sina uhakika, japo nimewataja baadhi ya wachezaji, lakini nasema kwamba starehe, hasa ukichukulia pombe, ogopa sana mwenzako amesoma shule halafu akaenda kuchanganya kinywaji kiwekwe kitu fulani kikuharibu wewe akili kwa muda, ili wewe unacheka peke yako kwa sababu umelewa. Wewe unajua katumia mbinu gani kuweka ile chemical, na wewe ni mchezaji hujui chemical ni nini. Wewe unakwenda kubugia tu, eti unasema nipate kinywaji kidogo. Kwani kinywaji kidogo ni chemical? Kunywa maji. Lakini masuala mengine pia, uwe na familia yako na mke wako na nini. Huku kwingine unaenda kufanya nini? Kaa unagusa gusa sana, acha kugusa gusa, utaumia magoti hayo.
Gusa gusa sana.
Wewe endelea na uchezaji wako wa mpira. Kama hutaki mpira, ingia ucheze ndani, uimbe hata nyimbo za disco kama Diamond, pige kiuno na nini, watu tukuangalie.
Sababu huku kwenye hata nani vizuri, ukigusa gusa hakuna shida. Kwenye muziki.
Kwenye muziki hata ukigusa gusa, bwana Diamond uliona aliumia hata siku moja?
Anaitia na injury ya magoti.
Au ina injury ya magoti? Endelea kugusa huko mpaka Mungu atakapokutaka uondoke zako.
Lakini kwenye football
Acha kugusa. Wakina Harmonize wanagusa lakini hawaumii magoti.
maisha yanaendelea.